Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Na viwe rohoni mwako.
Wapendwa, karibuni kwa adhimisho hili takatifu. Tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bonaventura ambaye alikuwa ni askofu na mwalimu wa kanisa. Huyu alizaliwa na kuishi katika ile karne ya 13, mtu wa kawaida kabisa kama wewe na mimi. Baada ya majiundo yake alijiunga na Wafransiskani na akawa mtawa. Ni mwalimu wa kanisa kutokana na machapisho yake kuikuza na kuitetea imani. Kumbe utakatifu unawezekana kwa kila mmoja wetu, sio kwa kufanya mambo makubwa sana, bali kufanya yale madogo kwa uaminifu mkubwa. Tumuombe Mtakatifu Bonaventura atuombee ili nasi tuweze kutambua karama, vipaji alivyotupa Mwenyezi Mungu, tuvitumie kwa uaminifu mkubwa, kwa ukarimu mkubwa, na hivyo basi tuweze kuvitolea hesabu pale ambapo tunamaliza safari yetu hapa duniani. Basi pale ambapo baada ya kuvitumia vipaji na karama hizo au tumezitumia kwa namna ya ubinafsi, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na kutufikisha kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bonaventura, askofu na mwalimu wa kanisa, tunakuomba utustawishe kwa mafundisho yake maarufu na tuige daima bidii ya upendo wake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha Kutoka. Mtu mmoja ya nyumba ya Lawi aliondoka akawa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na rangi, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali, ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijana wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majini. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akaifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukanyonyeshe, Nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake. Akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania, mmojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama walivyomuua yule Misri? Musa akaogopa, akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati kiitikio: Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji. Uniponye kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama. Na niponywe nao wanaonichukia, na katika vilindi vya maji. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji.
Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe,
kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Meza yao mbele yao na iwe mtego, naam, wakiwa salama na iwe tanzi. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji.
Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji.
Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji.
Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji.
Kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji.
Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji.
Unifungue macho yangu nitazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Haleluya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo La Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu alianza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Alisema maneno haya: jamii isiyo na historia ni sawa na mti usio na mizizi. Na maana yake siyo ngumu, ni kwamba ili tujitambue sisi wenyewe kama tunakuwa au hatukui, lazima tuangalie tulikotoka, tuangalie tulipo, ili tuweze kupanga huko tuendako. Kumbe jamii isiyo na historia ni sawa na mti usio na mizizi. Jana tulianza kutafakari katika kitabu cha Kutoka, na tulianzia pale ambapo Farao mwingine ameingia amtambui Yusufu, na hivyo wana wa Yakobo wakawa sehemu ya utumwa, wakapewa majukumu mazito. Lakini pamoja na hayo yote, namba yao ilikuwa inaongezeka, ikawatia hofu viongozi kwamba ipo siku watajastuka hawa na tukaangamia. Kwa hiyo ikatolewa amri, kila mtoto mwanamume anayezaliwa atupwe mtoni afe. Na ndipo tunapata somo la leo. Musa ilikuwa ni mmoja wa watoto ambaye angeuawa, lakini mama yake akafanya aliyofanya. Na mara nyingi tunaweza kuangalia tukasema ni mama yake akafanya hivyo. Hapana, huo ni mpango wa Mungu, kwamba Mungu ana mpango wake na atatumia binadamu na mazingira ya kibinadamu kutuonyesha nguvu ya ukuu wake, kutuonyesha utukufu wake. Kwa hiyo Musa anaokolewa na nani? Na mmoja ambaye alikuwa ni adui yake, mtoto wa Farao, mzao wa Farao, ndiye anayeokoa mtoto. Lakini Mungu ametayarisha mazingira ya ajabu kiasi kwamba huyu binti dada yake Musa anamfuata, anamwambia, nikutafutie mtu wa kumnyonyesha mtoto huyo. Huo ni pia ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Na mama yake analetwa, ndio anayemnyonyesha mtoto huyo, anakuwa. Na tumeweza kuona anaanza kujiwajibisha. Alipata elimu nzuri kule Misri, na huko ndio anaanza kutambua wito wake taratibu. Alipoingilia ugomvi wa watu, alipomuua mtu, anaambia, kwa nini nyie mnapigana wenyewe kwa wenyewe? Pengine alikuja hapa kanisani kwetu, parokiani kwetu, angetuuliza swali hilo hilo, kwa nini wakati mwingine tunapigana wenyewe kwa wenyewe? Kwa hiyo Musa anaogopa, lakini yote hayo ni mpango wa Mungu kumwinua Musa.
ambaye atawakomboa wana wa Israeli, na hivyo bado atakuwa ni Mungu wa wana wa Israeli. Taifa hilo litakuwa taifa la Mungu. Sisi ni taifa la Mungu kwa zama zetu. Mungu anatenda ndani yetu kwa namna ya ajabu. Pengine tatizo ni kwamba hatujiulizi, hivi Mungu ananiambia nini kupitia haya ninayopitia? Pengine wengi tunakosa shukrani, kuangalia nyuma kidogo kusema, nimetoka wapi? Niko hapa, nimetoka wapi? Na nataka kwenda wapi? Kwa hiyo inarudi pale pale, jamii isiyo na historia ni sawa na mti usio na mizizi. Sisi tuna historia, na historia yetu inatokana na kitabu cha Kutoka hicho hicho. Tumefika hapa tulikofika kwa sababu ya mkono wa Mungu, na hivyo tunaalikwa tujitafakari. Vinginevyo ujumbe wa Injili ya leo unatuhusu zaidi, kwamba miujiza tunayofanyiwa na Mungu kwa namna ya pekee katika maisha yetu kila siku ingefanyika kwa watu wengine, pengine wasingeangamia, lakini huwa tunachukulia poa. Tumelala usiku, tumeamka asubuhi, tumeenda majukumu yetu, tumerudi nyumbani, tunalala, maisha poa. Tunakosa neno shukrani, tunakosa kujifunza jana yetu ilikuwa namna gani, au tunaweza kufanya kosa tukawa tunaishi jana yetu, tunashindwa kuona mkono wa Mungu unaotenda kazi muda huu, bali tunakuwa na yale ya jana, labda ni magumu fulani au ni furaha fulani. Tunaitwa tuishi leo ya leo. Na hivyo basi tunapomwangalia Mtakatifu Bonaventura tunayefanyia kumbukumbu leo, alikuwa ni mmoja kama wewe na mimi, mtu wa kawaida kabisa. Hakuishi katika sayari yake mwenyewe, aliishi katika sayari hii, lakini alitumia vipaji na karama yake kwa uaminifu mkubwa, kwa ukarimu mkubwa, na leo ni mtakatifu na ni mwalimu wa kanisa. Baada ya adhimisho letu la Ekaristi, tutatumwa wote, tutatumwa. Wengine tutakwenda nyumbani, wengine tutakwenda ofisini, wengine tutakwenda kwenye biashara zetu, wengine tutakwenda popote tunakokwenda. Tunatumwa tutumie karama zetu kufanya ulimwengu uwe mahali bora zaidi, kufanya ulimwengu kuwa jamii ya haki zaidi, kufanya ulimwengu kuwa jamii ya amani zaidi. Na hayo ndiyo yanatupatia utakatifu. Hayo madogo tutakayofanya kwa uaminifu mkubwa na kwa ukarimu ndiyo yatakayotupatia utakatifu. Kwa hiyo katika adhimisho la Ekaristi ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi Mtakatifu Bonaventura, na tunamwomba huyu mtakatifu atuombee ili kila mmoja wetu atumie kile alichopewa na Mungu kuufanya ulimwengu huu kuwa mahali bora zaidi kwa watu wengine kuishi. Tuendelee kumzungumza na Mwenyezi Mungu tunapomkabidhi mahitaji na nia zetu.
Ujalie nchi yetu amani ili watu waweze kuishi na kufanya kazi ili kujipatia mahitaji yao ya maisha ya kila siku. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
uzibariki bidii za viongozi wa nchi yetu katika kuliongoza taifa letu. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
uangaze wote wasiokuamini bado, Ili wakuamini na kuifuata njia yako, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Wasaidie maskini na wote wenye shida mbalimbali kama vile njaa, vita, magonjwa na wasiwasi katika maisha, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Wahurumie wagonjwa na walio mahututi na wapokee kwako waliokufa katika siku ya leo, e Bwana.
Tunakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Bonaventura tuiombee parokia yetu, haswa tunapojipanga kuanza kazi ya ujenzi wa kanisa, ili kila mmoja wetu atumie karama, kipaji, sala, mali kufanikisha mradi huu na mpango huu wa Mungu, ili Mungu apate mahali pa kukutana na watu wake, nasi tupate mahali pa kukutana na Mungu wetu. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
kwa wale wote walioomba sala zetu na hasa wale tuliowaahidi kwa kukumbuka katika sala zetu, watu wanaopitia machungu mbalimbali, Mwenyezi Mungu aweze kuwa karibu nao, kuwakirimia kwa mapenzi yake. E Bwana,
Tunakuomba utusikie.
pamoja tusali kuombea ujenzi wa kanisa kuu mbadala. E Mungu Mwenyezi,
Ulimjalia Mama Bikira Maria neema ya kuwa mama wa mwanao.
Tunakushukuru kwa kuwa yeye pia ni mama yetu, kwani Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa msalabani alitukabidhi kwake. Mama huyo alishiriki kikamilifu katika utume wa mwanao wa kutukomboa sisi wanadamu toka kuwa tabernakulo ya kwanza ya mtoto Yesu kwa kukaa tumboni mwake mpaka msalabani aliposhuhudia mateso, kifo na baadaye ufufuko wake. Tunakushukuru mama yetu kwa ulinzi na malezi yake kwetu. Utujalie moyo wa ukarimu na kujitoa kikamilifu, ili kila mmoja wetu kwa nafasi yake tushiriki kuchangia kwa hali, mali, akili na bidii ya kusali kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa kanisa letu kuu litakalowekwa wakfu kwa jina na maombezi yake Bikira Maria mama wa Mungu.
Theotokos.
Bila wewe hatuwezi kitu,
Na kwa maongozi ya Roho Mtakatifu tuwe na umoja na ushirikiano katika ujenzi huu, ili habari njema ya mwanao na sadaka yake takatifu ichipuke, imee na kusambaa kote hapa katika jimbo kuu la Dar es Salaam na ulimwenguni kote, kutoka katika chemchemi hii ya maskani ya Mungu. Walinde chini ya mbawa zako wajenzi wote, pamoja na waklero, watawa na waamini walei watakaojitoa kwa dhati kutimiza ndoto hii ya jimbo letu.
Bikira Maria mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu, Watakatifu Petro na Paulo, watakatifu wote wa Mungu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Utuombee, utuombee, mtuombee, mtuombee. Amina.
Malaika wa Bwana,
Uchukue sadaka
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako
Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi.
Na kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu, sadaka hii tunayokutolea kwa furaha katika sikukuu ya Mtakatifu Bonaventura ikupendeze, nasi tunajitolea kwako kwa moyo wote tukikusifu kama alivyofundisha yeye, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe kwa njia ya ushuhuda wa ajabu wa watakatifu wako unalistawisha daima kanisa kwa kulipatia nguvu mpya, na unatujalia sisi ishara za hakika za upendo wako. Lakini pia sisi twahimizwa na mfano wao bora na kusaidiwa siku zote na maombezi yao matakatifu hadi mafumbo ya wokovu yatimizwe. Kwa hiyo ee Bwana, sisi nasi pamoja na malaika na watakatifu wote tunakusifu tukisema kwa shangwe:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Hosana mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu mkuu Yuda Tadeo Ruwaichi, askofu msaidizi Henry Mchamungu na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Amina.
Mwili wa Kristo.
Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Ulijifanya mtu ili utuokoe, ukafa msalabani, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru. Mema umetujalia kutoka mbinguni, Yesu mwana wa Maria, tunakushukuru.
Mwenye kuitafakari sheria ya Bwana mchana na usiku atazaa matunda yake kwa majira yake. Tuombe. E Bwana, wale unaowapatia nguvu kwa mkate wa uzima ambao ndiye Kristo, wafundishe kwa njia ya huyo Kristo mwalimu wao, ili katika sikukuu ya Mtakatifu Bonaventura wajifunze ukweli wako na wautekeleze kwa mapendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe roho.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Misa imekwisha, sasa tunatumwa kwenda kuishi Injili ya Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu,
Usinyime tukikuomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mwenye Moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu, moyo mtakatifu wa Yesu.
baraka.
Bikira Maria, msaada wa daima, somo na msimamizi wa parokia yetu. Roho za waumini marehemu apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Napenda kuwatakieni nyote siku njema.
Asante na kwako pia.
Asanteni.
Ni mtume nani?
Unitume mimi.